Wapenzi watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumshukuru Allah tabarak wa taala kutupa fursa hii ya kuweza kufika katika maeneo haya ya Pemba kwa ajili ya camp ya matibabu ambayo yamesimamiwa na Amana Bank kwa ushirikiano na JAI. Matibabu haya si mara ya kwanza kupatikana kama tulivyokuwa nayo kule Kondoa. Nilivyoyaona, alhamdulillah, naona kila leo mambo yanazidi kunawiri, kwani kambi hii inaonekana ina watu wengi zaidi na vile vile huduma zake zimepanuka zaidi kuliko ile tuliokuwa nayo Kondoa. Hii ni kuonyesha kwamba hii ni heri, kwa sababu mmoja katika skola wa Kiislamu asema heri yoyote inaanza ndogo na kukua, ila shari huanza kubwa ikapungua. Kwa hivyo tumshukuru Allah tabarak wa taala kwa neema hii, na wasia wangu kwanza kwa haya makundi mawili ni wajue kwamba hili wanalolifanya ni ibada. Kwa hivyo waweke nia zao kwa ajili ya kumridhisha Allah tabarak wa taala ili wayafikie malengo ya ibada yao kupata malipo makubwa. Na tunajua kwamba Allah tabarak wa taala asema kwamba waman ahyaha fakaannama ahya nnasa jamia, mwenye kuwa ni sababu ya roho moja kupata uhai ni kama alohuisha watu wote ulimwenguni. Kwa hivyo ni ibada tukufu, katika ibada bora ni ibada hii ya kutibu watu, ni miongoni mwa ibada tukufu kama vile ibada ya elimu na hii vile vile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairun nasi anfa'uhum linnas, mtu bora ni yule anayenufaisha zaidi watu. Kwa hivyo na wasihi JAI pamoja na Amana kwamba jambo hili wazidi kulihimiza na kulisimamia, kwani ni katika akiba wanazoziweka katika maisha yao ya milele. Lakini pia na wanasihi wagonjwa kwamba naam, ugonjwa ni mtihani, unapokujia unatoka kwa Allah tabarak wa taala. La kwanza ni kufanya subra, la pili kuridhika, lakini la tatu ni kutafuta tiba. Na hii ndio fursa leo. Labda ulikuwa huna nafasi ya kumwona daktari bingwa kutokana na uwezo wako, basi alhamdulillah, Allah ametuletea Amana Bank ikishirikiana na JAI kuweza kuwasaidia wale wanyonge ambao hawawezi kuipata fursa hii waweze kuipata. Shindikizo langu ni kwamba wananchi wa Pemba mujitokeze, kama ambavyo kambi hii haipo hapa peke yake Chake Chake, lakini pia iko maeneo ya Wete kule Nyasini. Kwa hivyo mujitokeze kwa wingi ili mufaidike, na mtu kujitibu ni katika amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile ni ibada, kama kusubiri kwa yale yanayokufika ni ibada, na tiba vile vile kujitibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tada'u ibadallah fa inna Allaha lam yadha da'an illa wada'a lahu dawa, jitibuni waje wa Allah, Allah hajaweka maradhi ila ameweka na tiba yake. Na wasihi wananchi wote waweze kujitokeza kwa wingi. Kambi hii kama inavyoendelea leo, kesho na kesho kutwa, basi muweze kufaidika nayo. Na alhamdulillah, operation kubwa kubwa zinaendelea tayari. Operation 8 kuanzia asubuhi zishafanyika, na tarajia kwenye kituo hiki kimoja kwa leo kupatikana operation 20. Namuomba Allah tabarak wa taala awape nguvu madaktari, awape moyo na hekima, na awazidishie maarifa kwa kazi njema wanaoifanya.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.